Yes, bana nimekutana na Dawei hapa. Dawei, mambo vipi?
Bana poa sana.
Tuko vizuri?
Uko poa.
Bana, wakati wa safari ile goma lile ambalo umechapa chorus ya bando kama limetikisa sana njiani. Kwanza tuanzie hapo. Safari ilikuwaje mzee wangu?
Safari ilikuwa poa, tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama kwenye hili tukio la ndugu yetu ni Homecoming Gairo Festival. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwa ajili ya burudani. Nashukuru Mungu tumefika salama na burudani yenyewe ni kesho. Tarehe 22.
Tuzungumzie sasa vibe ambayo ilikuwepo kwenye gari pale mwanangu. Ule mchorus kama unaonekana umeondoka sana mzee wangu. Siri nini zaidi?
Nadhani watu wanapenda vitu vizuri na inaonesha movement, inaonesha ukuaji. Dawei wa sasa hivi ni tofauti na Dawei yule ambaye alikuwepo miaka ya nyuma. Kwa hiyo inaonesha ukuaji na watu wana appreciate namna ambavyo tunafanya. Kwa hiyo hivyo yani inaonesha ni ukuaji pia na ngoma zinafika. Kadri tunavyozidi kufanya mziki mzuri ngoma zinafika. Yeah.
Hali ya hewa Gairo unaionaje?
Nzuri sana. Hali ya hewa fulani hivi safi kabisa. Si unajua miti mingi huko. Kwa hiyo hali ya hewa nzuri. Yeah, na watu naona kama mapokezi mazuri sana. Kwa hiyo nategemea watu watajaa kwa wingi siku ya kesho. Yeah.
Sawa, Dawei, mimi nikuache ukapumzike, story zaidi tutabonga zaidi mzee wangu.
Asante sana.
ST Bongo, nyumbani kwanza.